Izungumzia hapo hivi kwamba kuna muda wanakaa wiki nzima wanamzungumzia msanii mmoja. Alafu tukiangalia hapa hivi story ambayo ipo sasa hivi, wachambuzi wengi wamekuwa kama wamemface sana Rayvanny. Kwenye incident ambayo inaendelea sasa hivi kuhusu wachambuzi na Rayvanny, pia Rayvanny akaamua kuapprove kutumia facts za show zake na nini ili kuwafanya wachambuzi pia waamini kwamba yeye ni noma. Wewe unaona hii issue imekaaje kwa wachambuzi na kwa Rayvanny pia?
Pande zote mbili nazilaumu. Wachambuzi kama kuna changamoto waliiona kwa Rayvanny, ilitosha tu kumwambia ndani ya siku moja au siku mbili, sawa, eh? Yakaisha kwamba Chui hauna hit song. Chui mbona kama una drop. Siku moja mbili inatosha, ujumbe umefika. Chui anaona, watu wake wa karibu wanaona, kina Mzava, mpenzi wake, mzazi mwenzake Fahyvanny, shaenelewa. Lakini Monday to Friday wao wako na Chui tu. Kibinadamu Chui ni binadamu, ana nyongo, lazima na yeye akasirike. Na ile ni biashara yake na ile ni brand yake ambayo ameipambania kwa muda mrefu mpaka tunamuona yuko pale, hata kama kuna watu wamemsaidia yeye kufika pale. Ushanielewa? Chui anafahamika ndani na nje ya mipaka Tanzania kwa sababu ya shughuli ile ya muziki ambao wachambuzi wao wanaiongelea vibaya. Wiki mzima mmekaa naye Chui huyo huyo. Yaani mpaka imefikia hatua amewakataza msitaje jina langu. Nasikia kuna huo taratibu amewaambia msitaje jina langu wala msitumie picha zangu na vitu kama hivyo. Sasa hivi wanachokifanya, kwa sababu Rayvanny anajiita Chui AK yake, wanachukua picha ya mnyama chui alafu anaitumia. Sasa yale ni majungu, wamezunguka tu, lakini pointi wanamzungumzia yule yule. Pimbi jana kaposti picha ya chui alafu anacheka, anazomea huyo. Sasa ule uchambuzi jamani, Pimbi, ile si vita ile eh? Ndio hapo nasema au Chui hajawaokotesha wachambuzi. Ukuta akiwaokotesha wakicheka, kesho watakuja kumuongelea vibaya. Ushaona eh? So wewe upande wa wachambuzi, alafu sijui wanafanya vikao vyao kwamba wewe tunamshambulia mmoja huyo huyo kwa sababu wanaungana, ujue. Ushanielewa? Kama Elmando vile akiwageukia na wewe wanamwandama. Ushaelewa eh? So kwa upande wa Chui na yeye namlaumu kwa sababu gani? Amepanic. Chui hana sababu ya kuprove watu kwamba mimi ni mkali. Chui ana tuzo kubwa ya pili ya muziki duniani, BET, Black Entertainment Television. Tuzo ya kwanza duniani ya muziki ni Grammy. Ikitoka Grammy inafuata BET. Chui anayo. Muziki wa Tanzania hujaanza leo, juzi wala wapi. Tumezaliwa tumeukuta na utaendelea, sawa. Wasanii wangapi wamesumbua, wamefanya vizuri nchi hii hapa, hawana BET. Chui amechukua BET. Chui ana makolabo makubwa sana international. Hata zile shows ambazo alikuwa anaziposti, wachambuzi wakarudi tena kumwambia shows zenyewe alikuwa anaalikwa sijui na Ferre Gola sijui na nani na nani, mbona wewe msanii wako unaomkubali hajaalikwa? Ushanielewa? Ile nayo ni CV kubwa. Chui alitakiwa akae, arelax, anywe maji, aendelee na mipango yake na mikakati yake. Lakini vile kupaniki, kuonyesha kwamba mimi nakubalika, nafanya shows kubwa, umati wa watu, amewapa pointi 3. Na ndio maana Mr Pimbi aliposti 3 bila. Wanasema Mwana FA anasema ukubwa au udogo wa tatizo unaletwa na akili yako. Yaani wewe mwenyewe ndo utafanya mambo yawe makubwa au mambo yawe madogo. Yeah. Kwa hiyo Chui alitakiwa relax, inaumiza ndio, lakini it's fine. Ingepita tu. Wanasema trending inakaa saa 40 na ngapi? Yaani siku mbili tu. Yes. Ukuta na mashuti yake kibao yapo yanakuja. Lakini amewapa pointi 3 kuwajibu wachambuzi vile ndo wanapenda.
Ukishawajibu tu tayari umewasha moto.
Washa moto. Si unaona moto umewaka wiki mzima wamekaa naye.
Sawa, lakini tukija kwenye uhalisia sasa, wewe ni presenter na unaelewa game ya entertainment nje ndani. Kwenye uhalisia kweli Rayvanny ameshuka au bado yupo on top?
Rayvanny hajashuka wala hayupo hot. Yupo kwenye laini yake ile ile. Ushanielewa? Labda sasa hivi katika huu utaratibu wa wasanii ambao wanatoa ngoma, yeye hajaachia ngoma ambayo sasa hivi ina trend. Kama ambavyo tumeona labda Mbosso, Ozalima imefanya vizuri, ile Mr DJ imefanya poa, ya
Viona
Maviola au Rayvanny nani Mario magoma yake anaachia ana trendi, ushanielewa? Labda iko hivyo. Kuna wasanii wame drop kabisa, mbona hujawazungumzia?
Niliandika pale, mbona Mama Amina sasa hivi ana trend au anafanya vizuri?
Hamna kabisa.
Harmorapa na wengine kibao ambao sitaki kuwataja.
Hayupo.
Lakini mbona hawajawazungumzia, wamemshikilia tu Chui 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 Chui. Chui hajashuka wala hajapanda. Ushanielewa, lakini yupo katika ile standard yake. Na ukizungumzia top 5 artist wa Tanzania, Chui yupo. Yaani ukizungumzia A list ya Tanzania, Chui ni miongoni mwao. Unasemaje ameshuka?
Kuna kauli moja ilitoka ikasema kwamba Rayvanny amezoea kubebwa sana. Yaani ukiangalia hata show zake nyingi nyingi ni za kualikwa, hajawahi kwenda kama headliner. Tukaona amefanya show yake Paris moja, ameenda kama headliner kama vile Diamond huwa anafanya, ameenda London kawa headliner yeye. Hii ipo vipi?
Inategemea sasa na linki, connection yako imekuwaje. Ushanielewa eh? Hata wakina Rema mwanzoni wanaenda O2 Arena, hawakuwa wanaenda kama wao ndo show zao, walikuwa wanawasindikiza kina Davido, kina Burna Boy, Wizkid, ushanielewa eh? Show us ulichokuwa nacho and then tukutrust, mambo mengine yaende. Ndo kama hivyo anavyoenda Ufaransa, anavyoenda nchi hizo nyingine kwenye mialiko ya kombe la dunia, watu wanaona okay, ana kitu. Mbona akipanda akiperform crowd inaona. Hata hao Watanzania ambao wanaenda kule walianza kwanza kama watu ambao wanasindikiza and then wakatengeneza trust kwa watu wenye connection wa kule, au sio? And then baadaye wakaenda wao. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu hapo. Mbona Bongo anafanya show zake na zinaitika? Kwa sababu tayari trust Bongo tusha muamini. Sababu Rayvanny huyo mwanzoni before hujamjua, kipindi anajiita Ray Controller, alikuwa pia anamsindikiza Madee kwenye show zake. Yaani Madee ndo headliner, Rayvanny anasindikiza. Mambo yakaenda yakarudi, akapata brand yake, akapata jina lake, akawa anafanya show zake, yeye ndo headliner. Tena katika wasanii ambao wanafanya show kali zenye ubunifu kwenye stage, Rayvanny ni mtu mbaya. Mpaka kuna wasanii hilo unakubaliana naye, anakuja pale atatengeneza seti nzuri.
Kubaliana nalo.
Kuna ile mara ya mwisho ile show moja ile alitengeneza mpaka swimming pool ikaharibika, nazo inasemekana namna gani fulani, ushanielewa?
Karibika ile.
Kwa hiyo Vivan yuko vizuri, hizo anazozifanya huko nje ya mipaka ya bara la Afrika ni sehemu ya connection zake, anawaonyesha mimi naweza kufanya hivi. End of the day akirequest show ya kuwa headliner, tayari CV ipo. Hata maofisini ya waajiri watu mpaka una experience muda gani, una CV. Kwa hiyo hiyo bado kwangu mimi I make sense kusema mbona afanyi show zake yeye. Hao wanaofanya pia walianza kuwa wasindikizaji mpaka baadaye wakaaminika. Yes.
Bwana, big time sana mshikaji wangu. Tunafahamu kwamba wewe ni moja kati ya mapresenter ambao wanafanya poa sana. Lakini sasa kumekuwa na mgogoro umeibuka hapa katikati kuhusu mapresenters wa entertainment kwamba bwana mapresenter entertainment oh, wanaforce sana social media, hawaji na content zao, hawana ubora kama mapresenter wa zamani. Wewe kama presenter wa sasa hivi na unawashauri nini pia presenters wajao na unaona nini kwao?
Nianzie kwanza kwa mabrother ambao wametangulia. Kuna sehemu mabrother, mapresenter, mabrother, kuna sehemu wanakosea. Tumeanza si kuwasikiliza tukiwa wadogo, tumeanza kuwasikiliza tukiwa mashuleni na tunakubali njia zao. Kuna wengine mabrother sio wakali. Yaani hata ukiwashusha sasa hivi level yetu sisi hawatuambii chochote. Ila Mungu aliwabariki, walitangulia kuzaliwa na walitangulia kupata nafasi. Yaani kuna presenter hata upande wa wasanii, kuna msanii ukimsikiliza unaona huyu jamaa tu ai yaani ilikuwa kipindi hicho tunasema kipindi cha giza, ushanielewa? So hapo ma presenter pia wa kitambo walitangulia, lakini sio wakali. Kwa sasa hivi hawatuambii chochote kile. Isichukuliwe kama wanawavunjia heshima, lakini iko hivyo. Tunaheshimu kwa sababu walitangulia. Wanajiaminisha kwamba wao ndo kizazi kikali nini nini, sawa, tumewasikiliza, labda kuna vitu tumechop kutoka kwao mpaka na sisi tumejipata kwenye njia zetu. Kuna mapresenter wa sasa hivi vijana wanawapa vichwa mabrother ambao wametangulia. Sasa hivi mapresenter wakali ni wachache sana wa entertainment, ila imekuwa kama yani hiki kiwanda hiki cha utangazaji hususan wa entertainment imekuwa kama platform ya kuja kujipatia umaarufu. Yani mtu anataka umaarufu, yani zipo quality za presenter, pronunciation, details, flows, ushanielewa? Wewe unamsikiliza mtu unasema mimi sizimi redio.
Flow iko vizuri, details, vibe na kila kitu. Sasa unashangaa kuna presenter yani yuko anakuja front, oh mimi ni mkali nini nini. Yaani kuongea hivi kunyosha tu maelezo hawezi. Labda Mungu amembariki ana kigugumizi, unashangaa anakuja, mimi ndio presenter mkali, naona inakuwaje? Sema tupo katika nchi huru, kila mtu anaweza kuongea ili mradi wa mtukani mtu, avunji sheria imani ya mtu, avunji sheria ya nchi. Unaona acha tu aongee. Ushanielewa? Na imani hata mabrother ambao ni wakali na wasio wakali wanaona hao madogo wanaforce sana brand kuliko hata kazi. Yani it makes sense. Sisi tumewasikiliza wakali, yani wanajua kuna wengine mpaka wameacha hii tasnia. Yani wewe unakuja wewe, sioni maajabu yoyote, unasema wewe ni mkali. Unakuwa unacheka tu, unaona du namna gani fulani yani. Ushanielewa? Kuna jamaa anaitwa Esden Raka Jumanne, moja kati ya presenter mbaya sana kutoka katika nchi hii. Wakina Salama, wakina Dula Planet, watu wabaya, Dozen, ushanielewa? Sam Misago. Yaani unamsikiliza unaona kipindi hicho mimi niko level za kusoma. Bato unaisikiliza XXL na Power Jams mchana pale. Kuna dada anaitwa Anapita. Ushanielewa? Huko anapita Sam Misago. Ushanielewa? Kwenye mashine mafuvu ya ma DJ wengine. Alafu XXL hapa Dozen Mchomvu Feti ya moto. Yaani mimi nilikopo na switch. Natoka huku wao wakienda break wanakuja huku. Wote wa moto. Ushanielewa? Alafu anakuja mtu yani hamna anachokifanya. Trending tu, ushanielewa? Ambayo mimi naweza nikaita online media nikalipa, oya wanangu mimi nakutaka niongee hivi ni trend. Ushanielewa? Inawezekana tupo katika dunia huru. Sasa hivi wana trend hadi wauza maduka Kariakoo. Ushanielewa? So generation imekosa mapresenter wakali. Tupo wachache mapresenter wakali ambao ukitusikiliza kuna kitu unakiona. Unashangaa mtu kama Pure Magic ukimsikiliza ana details, anajua. Ushanielewa? Hayupo kwenye media. Alafu kuna mtu yani
Kabla hujaendelea, kuna ile kwamba presenter anakuwa anajibrand yeye. Kuna presenter mmoja anajiita yeye ndo king wa mapresenters kwenu nyinyi, na anasema yeye ndo namba moja mpaka 2050 hakutakuwa na presenter mkali kama yeye. Naamini unamfahamu. Anajiita Msafi. Wewe kwa rank yako ambao umeanza kwa rank my brothers mpaka sasa hivi unawajua presenter wakali na ambao sio wakali. Yeye unamweka kwenye rank ipi?
Katika mapresenter ambao sio wakali.
Bwana.
Msafi sio presenter mkali.
Maji yameloana kabisa.
Hata moto ukiungua sio presenter mkali. Yaani ni presenter wa kawaida. Ushanielewa? Ambaye ana vitu vingi bado vya kuviweka sawa. Ila yupo vizuri katika upande wa branding yake, kukuza jina lake. Ushanielewa? Na sasa hivi ana fan base. Hata hii kauli naongea hapa naweza nikatukanwa hapo chini. Una roho mbaya zidi nini, unataka twenda vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba sio presenter mkali. Kuna vitu vingi vya kujifunza bado. Ni presenter wa kawaida, sio mbaya na wa kawaida. Na yeye katika level ya kawaida ameifikia kwa sababu ya experience aliyokuwa nayo. Hii kuanzia online, kwa radio. Kwa hiyo yupo katika link ya presenter wa kawaida, sio mkali, lakini ana uhuru wa kusema mimi na namba moja. Ushanielewa? Tupo katika nchi huru hii hapa, nchi yetu ya Tanzania hii. Ushanielewa? Hajamtukana mtu. Kwa hiyo yuko sawa, ila mapresenter wakali mimi nakwambia hawa wakina Pure Magic. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Sadi yuko SNS pale. Yaani ukimsikiliza akipiga zile flow iko hivyo. Dogo labda ni presenter namba moja katika branding, anafanya vizuri. Hata producer wake mimi ni mshikaji wangu, namwambia branding yake iko sawa. Yeah, branding iko sawa, lakini sio presenter mkali. Lakini tupo katika dunia ambayo sio kutangaza peke yake ndo kutakufanya wewe upate heshima au ujulikane. Yaani unaweza ukakaa ukatangaza mpaka likatoka jasho la damu. So lazima uwe una vitu vingine vile vinaendelea, watu waanze kukuzingatia hata wasiokujua, kwani huyu nani, huyu nani? And then wakiona zile kazi inakuwa inaenda. Mimi nilipostiwa na Bongo Trending, huyo mwenyewe mchambuzi Pimbi aliniposti, nilikuwa natoa details kuhusiana na 50 Cent kwenda kuperform vitani. Watu wanataka vitu kama vile. Ushanielewa? Wavumbue watu, lakini sio kwenda kushinda ma studio, kuroll na wasanii ukapata story zao and then on air wanaenda kuwauliza pale. Ushanielewa? Sisi tunakaa na wasanii tunajua story zao.
Za ndani na nje za maisha yao. Kwa hiyo wakija kwenye Gen Talk pale nianze kuwauliza, oya wewe ilikuwa hivi, wewe ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Alafu unasema wewe ni mkali, wewe sio mkali. Hizo ni story tu za kimbea za kawaida ambazo si tunazo, ila hatujataka kudeal nazo. Tuongee fact, tusiharibu brand ya mtu. Ila yeye kama anasema namba moja sawa, ila mimi sikubaliani naye. Sababu wakali mimi nawajua, ambao wana majina na wasiokuwa na majina. Kuna wengine wakali yani, lakini hawana majina. Kuna mwanangu mmoja yuko Times FM pale anaitwa Matwizi, Matwani the Brand TZ. Mtu mbaya sana yani. Sasa unashangaa hata kuongea kwenyewe yani bado inakuaje sasa? Yani wewe piga tu ile jina lako, jitambulishe, tia mbwembwe, tia flows, tia details, watu tujue, ushanielewa. Alafu malizia na hiyo branding ya nje, utakuwa umemaliza yani. So watuambia sijui kitu gani, kitu gani inakuwa miayushe. Lakini kuna watu wanamwamini, it's fine, it's fine.
Kitu gani cha kuzingatia kwa new generation sasa hivi ama presenters kuwa wakali na wao au kujibrand na wenyewe?
Branding ni muhimu sana. Ya sasa hivi kuna mapresenter yani hata dress code unashangaa yani havai vizuri. Kukosa kwa hela kupo, lakini make real sure una brand image yako. Anza kupendeza vizuri, una muonekano poa, ushanielewa eh? Ile trust namba moja. Nimecheka kwa sababu nimekumbuka kauli ya Diva sema kuna presenter mmoja anakopa mpaka nguo.
Mpaka nguo.
Yeah. So ile ni sehemu ya branding yake anaifanya. Haijalishi unakopa, unanunuliwa, unanunua mwenyewe, it's fine. Sehemu ya brand kwa sababu tayari wewe ni public figure. Katika upande wa tasnia tusiharakie majina. Yaani wewe usitake kwamba umetoka zako Mtwara huko unakuja Dar es Salaam unataka kila mtu sasa akujue mimi ni mkali, unatukana watu au unafanyaje? Yani usilazimishe. Au mabrother ambao walitangulia walipata heshima bila kujisifia. Labda walikuwa wanajisifia tu wakikaa maskani au na watu wachache, washanielewa. Lakini tulikuwa tunawajua kina Jim Jamal bila hata kujisifia. Labda generation yao haikuwa ya social media na vitu kama hivyo. So njoo na fact. Ushanielewa? Njoo na fact. Na ili uwe mkali jifunze. Kwani Bidazen alikuwa anafanyaje? Jim Jamal alikuwa anafanyaje? Mchomvu alikuwa anafanyaje? Ushanielewa? Soma vitu, kuwa na nondo, changanya hizo stori za kidaku za ndani hizo, ushanielewa? Toka stori za nje, changanya. Usiwe presenter wa kipindi kimoja tu, sababu kuna madogo yani wao wanafanya vipindi vya content za bongo, ukimleta nje hakuna kitu chochote yani. Yani mambo ya sijui Kanye West kafanyaje, Jay-Z kafanyaje, albamu ya kwanza Jay-Z ya Jay-Z inaitwaje, yani hivyo vitu yani hata hajui yani. Yeye yuko tu hapa kwa sababu anapata stori za kimbea nini zinaenda mitandaoni, anaona mkali. No. So tusiharakie kuvaa kofia ya kifalme before ya kuwa wakali kweli. Ushanielewa? Yeah, fanya vizuri, jifunze kutoka kwa watu, ukikosea ukielekezwa pokea, acha kiburi, relax, jifunze sana. And then ukisema mimi najua, kweli anajua. Kama mimi nakwambia mimi najua, I was born to do this. Yani mimi nakwambia najua, Moha wa Hunter. Najiita AKA yangu Professional Info Quick Tiner. Hii Professional Info Quick Tiner mimi sijajipa. Kuna mtu alinipa tu. Kaniambia wewe the way vile ukipiga intro zako unaongea haraka haraka alafu unatoa information, wewe nakupa Professional Info Quick Tiner. Ushanielewa? Alafu pia nakwambia mimi najua. Najua kweli. Mimi kuna madarasa makubwa nimekaa. Yaani kuna watu wamenifunda inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Katika hii tena international media, sitaki kuitaja hapa, naheshimu. Na ninafanya nao kazi hadi leo hii. Kwa hiyo nikwambia najua mimi na fact. Najua hadi namna ya kutumia mitandao ya kijamii. Yaani masomo mengi nimepewa. Ila unapoa, huwezi ukawadharau watu wengine. Na nikikwambia najua haimaanishi kwamba hakuna anayenizidi, no, wapo wengine wakali kibao tu. Yeah.
Ila unajua kwa nafasi yako.
Najua kwa nafasi yangu, na ukiniletea hao madogo madogo hawanisumbue. Yaani waje basi zima, mabasi mawili niwe nawapanga hapo. Mwingine tunapiga intro, mwingine tunapiga details na wapanga yani. Basi zima afu mimi nakaa niletee na chupa ya maji tu.
Bwana.
Yeah.
Bwana big time sana mshikaji wangu. Bwana nilikuwa na Moha wa Hunter. Bwana big time sana.
Au nifunge mwenyewe?
Hebu tufungie mwanangu.
Kawabe au sio?
Kawabe Media, hii hapa ni Entertainment Corner.
Bana, hii inaitwa Entertainment Corner kutoka Kawabe Media. Don't forget kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Professional Info Quick 10 aka Gifted Tanzanian Talented Presenter, mademo anitaga.